Na sasa tuelekee katika habari za biashara na uchumi tukiungana na mfanyabiashara wetu Tadei Tesha.
Habari za biashara na uchumi zimeletwa kwako na DMG Printing.
Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Upo nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Baadhi ya vijana pamoja na wanafunzi jijini Dodoma wameiomba serikali kuendelea kuwasaidia ubunifu nchini ili waweze kukua zaidi katika bunifu zao. Dodoma TV imefanya mahojiano na baadhi ya wanafunzi hao pamoja na vijana kutaka kujua ni kwa namna gani serikali imekuwa ikiwasaidia kujiendeleza.
Mi naona kwa upande wangu watu wenye wabunifu hawapewi kipaumbele zaidi hapa Tanzania, maana wapo watu wanabuni mambo makubwa lakini hawawezi kukazia. Maana nakumbuka kama miaka iliyopita hivi kuna Mtanzania mmoja hivi aligundua kutengeneza ndege inaweza kubeba takriban kilo 1, lakini hawajamfanyia ujuzi na kumpatia miundombinu na maeneo rasmi ili aweze kufanya kazi yake na abuni vitu vikubwa zaidi. Ndio maana Tanzania vitu wabunifu hawakui.
Serikali iongeze shule ambazo zinatoa mafunzo kwa watu wote ambao wanataka kuwa wabunifu. Hapo inaweza kukuza vipaji kwa watu wote ambao wanahitaji kuwa wabunifu. Mimi naona serikali inawatambua kwa sababu tukiangalia hata wabunifu wengi sasa hivi wameongezeka. Kama ingekuwa serikali hawatambui wasingeongezeka. Mimi naona serikali inawatambua pia, yani serikali izidi kuwapa support ili watu wawe na moyo wa kufanya wanachokitaka kukifanya.
Wakala wa usajili BRELA ni moja ya taasisi ambazo zimekuwa zikisajili hataza pamoja na bunifu mbalimbali za kiteknolojia. Hapa afisa usajili BRELA anawataka vijana pamoja na wabunifu mbalimbali kuchangamkia fursa ya kusajili bunifu zao.
Wakala wa serikali iliyopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, hivi Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Na kazi ya BRELA ni kusajili majina ya biashara, kusajili makampuni, kusajili alama za biashara na huduma, au kwa lugha rahisi logo za kibiashara. Kazi nyingine ya BRELA ni kutoa kusajili hataza au uvumbuzi mbalimbali za kiteknolojia. Hapo anaweza kuingia kwenye mfumo, kwa sababu sasa hivi kazi zetu zote zinatolewa kwenye mfumo. Hakuna kazi inayo mteja aje na makaratasi kama zamani. Kabla ya 2018 wateja walikuwa wanaleta makaratasi, lakini sasa hivi ni online.
Ubunifu umekuwa ukifanywa na kikundi cha watu ama mtu mmoja mmoja, ambapo hutengeneza jambo ambalo litasaidia jamii kwenye masuala mbalimbali.
Dodoma TV tunasema asante.